Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Siku ambayo Wakenya wamekuwa wakisubiri kwa kipindi kirefu hatimaye imeweza kufika. Linda Mwananchi tunapozungumza sasa hivi iko kule Nakuru County, Mazembe Grounds, ambapo maelfu ya wananchi wamejitokeza ili kuwapokelea viongozi wa Linda Mwananchi wakiongozwa na Sifuna, Orengo, Babu Owino pamoja na Osotsi. Kwa kweli siku ya leo watazamaji wangu kule Nakuru County tunataka tujue kweli wao wako pamoja na timu ya Linda Mwananchi ama walibaki na timu ya Linda Ground. Kabla sijaendelea kuelimisha kwa kindani watazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, ningependa kuomba mweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Na watazamaji, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Edwin Sifuna ameingia Mlima Kenya, ameingia Nakuru County, na cha kustajabisha watazamaji wangu, nimekuja kugundua kwamba watu wa Nakuru County wanampenda Edwin Sifuna. Leo itakuwa ni siku ya kihistoria watazamaji wangu. Watu wa Nakuru County wamemkaribisha, wanasema ya kwamba watajitokeza na wako tayari kumlinda. Mpaka wametoa onyo kwa mtu yoyote ama gun ambaye huenda akaleta hali ya hatari kwa hawa viongozi leo, ajue ya kwamba hana nafasi kwenye huu mkutano wa Edwin Sifuna. Dakika chache zijazo watazamaji wangu, kuanzia mwendo wa saa 4 kama vile ambavyo nimekuwa nikiwafahamisha ni kwamba ibada itaanza huko sehemu za Nakuru Town, alafu baada ya ibada sasa msafara utaelekea kule Mazembe Grounds. Hapa ndio itakuwa safari ya mwisho wa mkutano wa leo. Lakini watazamaji wangu, huku Linda Mwananchi ama Edwin Sifuna akiendelea kufanya mikutano zake, kuna jambo ambalo ningependa nikufahamishe ama tuweze kulijadili watazamaji wangu. Unajua mpaka sasa hivi wananchi wamekuwa wakijitokeza, vijana wa Gen Z wanajitokeza kwenye hii mikutano ya Linda Mwananchi. Lakini lengo la Linda Mwananchi ni nini? Hawa viongozi nia yao ni gani? Wanataka kupeleka hii Linda Mwananchi mpaka wapi tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027? Je, Edwin Sifuna ndio anapendekezwa kukuwa president kutoka hapa kwa Linda Mwananchi? Ni nani ambaye atakuwa deputy president wake? Na endapo hilo litafail ama haita work, watajiunga na kina Rigathi Gachagua, watajiunga na the United Opposition? Ni mambo ambayo wananchi wamekuwa wakijiuliza, kwa sababu wengi wamekuwa tu wakijitokeza kwa mikutano za Linda Mwananchi, lakini hakuna declaration ambayo imewahi kusemekana ya kwamba sasa sisi kama timu ya Linda Mwananchi tumeamua ya kwamba huyu ndiye atakuwa president na huyu ndio atakuwa deputy president. Unajua ukiangalia vyama vile vingine viko na viongozi ambao tunajua ya kwamba hao ndio watakuwa president na wengine wakuwe manaibu wao, lakini hapa kwa Linda Mwananchi, watazamaji wangu, unaona bado haiko decided, na vile ambavyo inazidi kujikokota kudecide inazidi kuwa kibarua kwa William Samoei Ruto, kwa sababu ajui ni ya hawa na ni nani ambayo iko nyuma yao. Unajua kumekuwa na tetezi ama habari ambazo zinasema ya kwamba former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio amekuwa nyuma ya hii team, ndio anaendelea kusupport hii team, ndio anaendelea kuifadhili, anaipatia pesa za mikutano, lakini hatujawahi kumuona former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akijihusisha na timu ya Linda Mwananchi. Yeye ni wa Jubilee, amekuwa akisupport chama cha Jubilee, ako na viongozi wake ambapo kuna Fred Matiang'i ndio preferred candidate wa Jubilee. Lakini hapa kwa Linda Mwananchi inazidi kuwa kitendawili kwa Wakenya, kwa William Samoei Ruto, kwa Oburu mpaka na Rigathi Gachagua. Huenda kuna wale ambao wanajua kile ambacho kinapangwa, lakini siku ya leo watazamaji wangu ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi, kwa sababu kuna declaration ambayo watakuwa wanaifanya kuanzia sasa hivi kuelekea mbele. Wakenya wakuwa wanajua hii timu ya Linda Mwananchi inatupeleka wapi, kwa sababu kwa sasa hivi unaona tu kila Jumapili ambapo kuna Linda Mwananchi, wananchi wamekuwa wakijitokeza, wanaambiwa tu Ruto must go. Wanasema ya kwamba 2027 Ruto lazima aende nyumbani, Ruto hajatimiza ahadi zake, Ruto ameharibu economy, Ruto corruption. So lakini ukiangalia kwa kiundani bado hawajapeana mwelekeo. Ni sawa Ruto amefanya hayo mambo yote mabaya, lakini sasa tutajipanga vipi tuchukue kadi? Na tukichukua kadi, unajua Linda Mwananchi bado haijapeana direction ya kusema ya kwamba tukue kadi na tutapigia kiongozi fulani kura kama rais wetu. Kwa hivyo watazamaji wangu, leo ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi, huku maelfu ya wananchi wakitarajiwa kujaa hapa Mazembe Grounds. Ni uwanja mdogo, lakini watazamaji wangu hatujui kama kweli utaweza kuwadhibiti hawa wananchi ambao watakuwa hapa kwa wingi. Kwa sababu hii ni siku ya kihistoria watazamaji wangu. Kiongozi kama Edwin Sifuna kupeleka mkutano kule maeneo ya Nakuru kule Mlima Kenya sio jambo la kuchukuliwa hivi hivi. Nataka nikupeleke ground mtazamaji wangu uweze kuona vile hali ilivyo sasa hivi, huku wananchi wakiendelea kujiandaa kuwapokelea viongozi wa Linda Mwananchi. Na wewe mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea hii video, sijui uko na maoni gani kuhusiana na mambo ambayo nimeweza kukuelezea kuhusiana na hii timu ya Linda Mwananchi. Unaona ni Sifuna ndio atakuwa president ama ndio atakuwa presidential candidate wa hii timu ya Linda Mwananchi, ama wewe kwa maoni yako unaona itafanyika vipi kabla ya mwaka wa 2027? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na sasa nataka nikupatie fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa wananchi pale ground. Wako na ujumbe gani kwa Sifuna, wako na ujumbe gani kwa polisi na goons ambao kwa njia moja ama nyingine wanapanga kuja kuvuruga huu mkutano wa Sifuna siku ya leo kule Mazembe Grounds. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kama wako na tear gas ya kututupia, because wamezoea kutupia tear gas, wakuje, tutawapatia 5 minutes ya kutupa tear gas, wamalize hiyo tear gas, tuendelee na mkutano.
We will protect the rights of every Kenyan, whether you are agitating for something pro or against the government. While at it, it's only important that you take note that for those who are not interested in coming to your function, we must allow them to also go on with their lives uninterrupted.
Linda Kenya.
Yo, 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 it's a good morning, very good morning in Nakuru. We are linda hii mwananchi, na kulinda mwananchi ni kulinda Kenya. So my friends, my friends, my friends, my friends, my friends, tuko Nyeri na mambo ni mwecheche. Nini huku si Nyeri, nasema Nyeri, wacha uzee. Ah, twasemaje? Twasemaje El Presido?
Sema people power, higher power, for the people.
Higher power, people power, We are the people.
So today we are commanding the troops, everybody from Nakuru County, tunakusanyika pale
Mazembe Grounds.
Mazembe Grounds, ndio. And we're going to make a declaration.
Yeah, man.
Huh? Declaration kali sana hii inakuja leo.
Kubwa.
Yeah, so ni mbaya.
Hii ni kubwa. Mwecheche.
Ni mbaya, ni mbaya,
Mbaya.
Mwecheche.
ni mbaya na ni one, ni mbaya, ni bad,
Yeah, man. Ah.
Message from the commander in chief mwenyewe, the sixth, Bob Njagi.
ni mbaya.
Tuko locked. Clock it, clock it, clock it.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo. Wananchi wanazidi kujitokeza, wanazidi kuja hapa Mazembe Grounds, wengine wako kanisani na kutakuwa na msafara mkubwa kutoka kanisani mpaka Mazembe Grounds. Kutakuwa na wananchi ambao watakuwa wanamsindikiza Edwin Sifuna mpaka pale Mazembe Grounds ambako ndio kutafanyika mkutano mkubwa mpaka mwendo wa saa 11. Sijui hali iko namna gani wewe mtazamaji wangu kutoka kule Nakuru County. Sijui kama unaelekea kanisani ama unaelekea kule Mazembe Grounds ama utaenda Mazembe Ground direct ama utaenda kanisani. Wewe sijui kuna mpango gani mtazamaji wangu, wakati Edwin Sifuna anatarajiwa kufika pale ground. Na hali iko namna gani sasa hivi, hali ya usalama, vile ambavyo inasemekana kuna goons, maofisa wa polisi wameweza kufika ili kuhakikisha kwamba kuna hali ya utulivu na mkutano utafanyika kwa amani, kwa sababu tayari Linda Mwananchi ishapeana notice kwa polisi ya kwamba kuna mkutano ambao utakuwa unafanyika hapa siku ya leo. Wewe mtazamaji wangu kama uko pale, unaona sasa hivi hali iko namna gani wakati viongozi wa Linda Mwananchi wanatarajiwa kufika kuanzia mwendo wa saa 8 na pale ground wananchi wanasema ni two term ama ni one term. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena, chukua kadi, ukue kadi, 2027 imefika na tubadilishe uongozi ambao tumekuwa tukisema kwamba ni mbaya kwa kipindi kirefu. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.